Naitwa Deogratias Cosmas Mahinyila, ni wakili lakini pia kwa maana ya zoezi la uchaguzi linaloendelea leo pia mimi ni mpiga kura kwa sababu ni mwanachama wa chama cha mawakili Tanganyika. Kama ambavyo nimesema leo ni siku ya uchaguzi, nimeshatoka mimi kupiga kura yangu kwa sababu uchaguzi wa sasa kutokana na mabadiliko ya sheria sasa hivi rais wetu wa chama cha mawakili Tanganyika atahudumu kwa miaka 3. Sasa kipindi cha nyuma marais walikuwa wanakaa kwa kipindi cha mwaka mmoja mmoja. Kwa hiyo utaona ni kwa namna gani uchaguzi wa mwaka huu ni wa aina yake, kwa sababu kiongozi tunaenda kumchagua tutaenda kukaa naye miaka 3. Lakini jambo la pili, uchaguzi huu ni wa muhimu kwa sababu ni uchaguzi ambao tunapaswa kwenda kutafuta rais wa TLS ambaye ataenda kulinda hadhi ya chama chetu cha mawakili, hadhi ya taaluma yetu ya uwakili, hasa ukizingatia changamoto ambazo tumekuwa nazo kwa sasa ndani ya chama cha mawakili na taifa kwa ujumla. Ndani ya chama cha mawakili tuna changamoto nyingi sana ambazo tunahitaji kuwa na rais ambaye atalinda hadhi yetu. Siku hizi unaona ziko changamoto za mawakili. Kuna changamoto ya uwazi ndani ya chama chetu. Hatujui mapato na matumizi kirahisi. Huwezi kumkuta tu wakili kwa kawaida akawa anaelewa namna ambavyo chama chetu kinaendeshwa hasa hasa kimapato. Sasa hilo ni jambo ambalo ni lazima tumpate wakili ambaye anaweza akawa na uthubutu wa kusema hivyo kokote kwamba naweza nikafungua hicho chungu hapo ili mawakili mwe mnajua masuala ya kiuchumi ndani ya chama chenu. Lakini pia tunazo changamoto nyingine. Siku hizi tumeona namna ambavyo vyombo vya ulinzi na usalama vinavyowatreat mawakili. Sio jambo la ajabu kumkuta wakili anakamatwa yeye na mteja wake wakawekwa lock up. Yani vitu ambavyo ni lazima sisi kama chama cha mawakili tuwe tuna mtu anayeweza kusimama hadharani na akasema na akachora mstari kwamba huu utaratibu ni lazima angalau mawakili waweze kuheshimiwa. Kwa hiyo na kama ambavyo tumesikia kwenye kampeni kwamba majukumu makubwa ya chama cha mawakili Tanganyika yamesema kwenye sheria yetu ya chama cha mawakili kwenye kifungu cha 4. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na rais wa TLS ambaye ataiweza kushauri, ataweza kukosoa, ataweza kutoa mwelekeo wa taifa kwenye mambo mbalimbali yanayoendelea kwenye taifa. Sasa hivi tunazo changamoto nyingi sana kwenye taifa letu. Tulitamani TLS na chama cha mawakili wawe ni watu ambao wanaweza wakachora mstari au wakatoa maoni yao, wakatoa mwelekeo kitaifa. Mfano tuko kwenye sasa hivi mjadala wa kwamba kama taifa tunapaswa kuwa na katiba mpya au hatupaswi kuwa na katiba mpya, iwe ni sasa au iwe ni baadaye. Sasa sisi kama mawakili ni wadau namba moja ambao tunapaswa kusema kwa niaba ya Watanzania kwamba kuhusu mijadala ya namna hiyo nini unatakiwa kuwa msimamo wa TLS na tukausimamia. Tupo kwenye taifa ambalo kuna changamoto nyingi. Juzi hapa kulikuwa ipo mijadala ya kuhusu mkataba wa Iga, mkataba wa bandari. Sasa chama cha mawakili sisi kama mawakili na wanataaluma, na jambo hilo linawahusu, ni jambo la kisheria, tulipaswa kuwa watu wa kwanza kulisimamia jambo hilo, sio tu kwa kila mtu kusema pembeni pembeni. Ulipaswa kuwepo msimamo dhahiri kabisa wa mawakili Tanzania kuhusu jambo hilo, kwa sababu ni jambo ambalo linahusiana na hatima ya nchi. Iko migogoro mingi sasa hivi inayoendelea kwenye taifa letu. Kwa mfano, ukienda huko Ngorongoro, masuala ya Wamasai, watu wanahamishwa kutoka kwenye ardhi yao ya asili. Sasa sisi kama mawakili hatupaswi tu kuishia kuongeongea mitaani. Tunapaswa kuwa na chombo ambacho kitasimama na kusema. Sasa vitu kama hivyo vinahitaji aina ya rais wa chama cha mawakili ambaye atakuwa na uwezo sio tu wa kuyafanya haya mambo chumbani, lakini awe na uwezo na ujasiri wa kuyasema hadharani. Na mimi naamini mawakili sio watu ambao hawajitambui. Mimi na imani kubwa sana na mawakili wenzangu. Katika wagombea wote naamini tumewasikiliza na tumejua ni nani ambaye tunaweza tukaenda naye, hasa ukizingatia uchaguzi wa mwaka huu utaenda kutupatia rais wa TLS ambaye tutaenda kudumu naye kwa kipindi cha miaka 3. Kwa mimi naamini mawakili wataenda kufanya maamuzi ambayo yatalinda hadhi ya taaluma yetu, na kwa kweli watafanya maamuzi ambayo Watanzania wanayategemea kwamba mawakili wayafanye.
Sasa kutokana na uchaguzi ambao unafanyika hapa sasa, wewe unaonaje mchakato wa uchaguzi unaendaje kwa ujumla?
So far kwa hatua ya sasa zipo changamoto ambazo sidhani kama zinatishia mchakato wa uchaguzi. Kwa hatua ya sasa tunaona kwa asilimia nyingi kila kitu kiko vizuri, na labda kama litatokea lingine, kwa sababu kwenye shughuli za uchaguzi huwezi jua kitakachotokea ndani ya dakika 5 ni nini. Lakini ambacho nimekiona na sisi mawakili wengi tumejiandaa ni kwamba tutakuwa tayari kuulinda uchaguzi huu kwa wivu mkubwa sana, na ikitokea kuna uhuni wowote ambao huendani na kanuni na taratibu, tutadili nao kisheria na kwa namna yote ile kwa kadri utakavyokuwa umekuja.